Torres can try and run for the hills. He's just run into traffic. More danger for Chelsea. Bosingwa's in the way. Lashed clear by Cole. Torres is onside and all alone here. Fernando Torres in stoppage time. He wouldn't, would he? He has for Chelsea, and they go to Munich. Roberto Di Matteo living the dream. Fernando Torres with a stoppage time equaliser in the Nou Camp. And now Chelsea are uncatchable. A team of 10 heroes. They held on, they held on, and they held on some more.
Unajua, Drury, ulianza vipi? Ulianza vipi haya mambo bwana?
Kufanya ile lip syncing ya Peter Drury nilianza like it's almost 2 years now. It's almost 2 years. Karibu miaka 2 hivi.
Hivyo tu ama kumuigiza tu hivyo tu ama alikupendeza? Manake kuna commentators wengi pale. Kuna Peter Drury, kuna Beglin, Jim Beglin, kuna Taylor.
Ipo kuna kina Martin Taylor, Jim Beglin.
Mbona Drury?
The reason why niliamua Peter Drury ni kwamba watu wengi wanampenda. Na pia ukisikia ile goosebumps ile, yeah.
Huo ni kweli.
Watu wengi wanampenda sana. So niliamua yeye, but sometimes nafanyanga zingine. Nikipata Martin Taylor naifanyanga. Nilianza na Martin Taylor by the way. Mwanzo ya kwanza ndio nikaona watu wamependa hii video. So vile niliona imeenda viral, nikaikuja sasa ingine ya Peter. Na nikaona ikashika vizuri.
Ni jina kubwa maanake nikiangalia katika mitandao ya kijamii una wafuasi, ukitangamana na watu huko nje wanakujua ama lazima upake pake hizi rangi rangi, uvae haya magwanda ndio wakutambue?
Wananitambua though si wote, sio wote, wachache wananitambua, but let me say 70% wananitambua, 30% hawatambui.
Bro, Arap Uria nani? Kwanza Arap Uria ni jina lako ama jina la utani hili?
No, it's a family name. Hii ni jina la nyumbani.
Hauna jina la kwanza ni?
La M-Pesa ni Meshak Kiprop Biwott.
Meshak
Kiprop Biwott.
Kiprop Biwott.
Hii ni ya M-Pesa.
Na hii ni M-Pesa.
Lakini ingine ya usanii ni Arap Uria. It's a family name. My grandfather anaitwa Uria. So nilichukua tu jina la nyumbani.
Haya, sasa huu usanii, hii damu iko kwa familia ama ni wewe tu, ni huyu tu?
Iko kwa familia because babangu pia ni mtu mwenye ako very very very, ni mtu entertaining sana, ana entertain kwa masherehe watu, so ni kitu iko nyumbani. Yeah.
Ukizungumza manake nikana kwamba pia nimekuona ukifanya za wanasiasa kidogo kidogo hapa na pale.
Yeah, nilianza na wanasiasa, ilikuwa nikwambia hata hivyo. Nilianza na wanasiasa. So nilikuja kugundua kwamba politics iko na different hiyo sasa political difference.
Unajua alafu jina migawanyiko. Manake sasa mimi naweza kuwa simpendi huyu jamaa, sasa sitakufuatilia.
Huyu, yeah.
Si ndio?
So the problem ilikuwa hivyo, nikasema let me look for a neutral ground mahali kila mtu ako sawa na hakuna mtu ataniambia oh. Nikapata sasa football, ufuji ni kitu nilikuwa napenda. Yeah.
Inalipa hii sanaa inalipa. Manake hii ni talanta bwana. Sanaa inalipa ama mambo vipi?
Yeah, inalipa so, kama uko na ujanja.
Hadi sasa. Wasema inalipa?
Inalipa because na commercialize. Hii kazi na commercialize. Yeah. Like for now kwa ile background ya nini kuna kwanga na ya Betika kama umeona. So na commercialize. Yeah.
Mimi bwana Arap Uria, mimi nimeenda Emirates. Nimeenda Signal Iduna Park. Bundesliga kule, Borussia Dortmund kule Germany.
Germany.
Nimeenda Korea Kusini. Huyu Peter Drury amefika wapi? Ametoka nje ya mipaka Kenya.
Nani?
Umetoka nje ama bado?
Bado niko ground, niko
Ni Rift Valley tu hapa tu, Rift Valley hapa tu.
na Nairobi.
Na Nairobi tu.
Lakini God willing, mambo ni mazuri. God willing, everything will change. God willing, I hope everything will change. Yeah.
Huwa unazungumza na Peter Drury?
No, not one on one. Sijaongea naye by the way. Hata Twitter zake ukimtext hakunanga ile option ya message. So hakuna. The only way nilipata like hiyo video yenye ilienda viral.
Mwelekezi wangu, tuicheze hiyo kanda. Mbona tuandike kwa mati na huyo tunao, nimeita Dreams Come True for Arap Uria. Tusikize alafu tuendelee na maongezi yetu hapa.
Arap, it's Peter here. I really wish I could be with you today. So frustrating the week you're on. Here am I over in Doha, To witness the World Cup draw, which is happening later today, as I'm sure you're aware. Listen, I love what you do. I hope you're laughing with me and not at me. I must say, I am certainly laughing with you. It's terrifically funny. It's superb. Football shouldn't be taken too seriously, just seriously enough. And with all the passion that you show for it, I do, do love your work. And I hope one day we might even get to meet each other face to face and you can teach me how to commentate. Thank you.
Arap Uria, ukisikia ujumbe kutoka kwa legend, huyu ni legend bwana, huyu ni kigogo kwa jamaa kama huyu, jamaa ambaye unamwenzi, jamaa ambaye unamuiga, jamaa ambaye yani ya kufurahisha.
Oh, the legend huyo.
Umesema mwenyewe jamaa, ukisikia tu comment ile goosebumps tayari anaona. Alafu akupatia ujumbe kama huu wako mahususi, unajisikiaje wewe mwenyewe?
Nilifeel poa sana, but sikuwa na expect like atanitumanishia video because the intention ya producers wa Premier League. So vile alini inbox akaniambia, "I needed to have an interview with you." So akaniorganizia tarehe, akaniambia on Friday tarehe 1. Nikamwambia sawa, akaniambia tutaanza from, I think it was from 12. Then kufika hiyo 12, mimi sikuwa najua Peter atakuwa. So intention yao ilikuwa kuni surprise na Peter kwa show. So ile tu bahati mbaya ikakuwa ile draw ya World Cup. Ndio akaenda pale, ndio yeye sasa ikabidi sasa ametuma hiyo video. Otherwise ilikuwa kwa show siku hiyo. Yeah.
Hebu nione hii kanda ya Arap Uria ya pili. Kuna hii ambayo amechambua chambua hapo, amefanya comment hapa. Kuna nyingine ambayo nimeiweka nione kama ako na haya magwanda akifanya hivyo ama bado mambo yamebadilika badilika. Maana kuna wakati mwingine ni kama uko na wanaita kiguguta, maize cob ile.
Oh, lile inakuwa alternative ya hii. Hiyo inaitwa nini? Koilamu ni?
Si tuione alafu tuone hiyo kanda.
Oh, sawa sawa.
Balotelli, Aguero! I swear you'll never see anything like this ever again. So watch it, drink it in. They've just heard the news at the Stadium of Light. 2 goals in added time for Manchester City to snatch the title away from Manchester United. Stupendous!
This is why you love the game. Absolutely phenomenal. And there are 2 minutes to play. Manchester United's game is over. So is Bolton's game at Stoke. QPR are safe. They don't know it yet. Balotelli. Aguero! Staggering! Just staggering! He's won the league with 90 seconds of stoppage time to play. United's game was over. They had it. They've had it stolen back. It's just the most extraordinary scenario you could have dreamt up. Where does football go from here? Drama of the ultimate type. Tears of distress turn to tears of unbridled joy. We are in the 95th minute of the last game of the season, and the Barclays Premier League has produced here the ultimate in sporting drama. It just does not get better than this.
Naam, kabla ya kutangamana na Arap Uria Drury, tuchukue mbili tatu tu. Klabu bingwa Bulaya Manchester City wakiwa nyumbani walivuna bao 1 kwa nunge dhidi ya vigogo wa ligi ya Uhispania, La Liga ile Atletico Madrid, waliwazaba bao 1 komboa ufe. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.